Hivi jamani, huyu Frank ananichukuliaje? Yaani ameamua kuondoka hapa wakati tunazungumza. Ina maana huyu Rian sio mtoto wake, anamchukulia kama ni mtoto wa aina gani? Huyu mwanaume jamani, yaani ameshamuona kabisa yule mtoto hafai kuwa wa kwake, amejitoa kabisa. Sasa hivi eti ananilaumu mimi. Unajua, nimekaa nikimtizama na mshangaa kwa vituko anavyonionyesha. Amemwona huyo dada yake ndo wa muhimu zaidi kuliko maongezi ninayompatia mimi ya kuhusu Rian. Ngoja tutaona. Huyo dada yake mwenyewe ameolewa kijaruba kikongwe, hata mayai ya uzazi hana.
Dada yangu, kila kitu tayari tumeshakiweka vizuri. Natumai kesho hakutokuwa na kitu kingine chochote cha kusubiri. Tambua kaka yako ninakusapoti sana katika kila kitu unachokifanya, na nakutakia kila laheri na baraka tele kesho. Naamini hata mama yetu angekuwepo hapa angefurahia. Wewe ni dada yangu wa pekee. Nafurahi ya kwamba haujazalia nyumbani, unakwenda kuolewa na kukaa katika boma lako.
Nakushukuru sana kaka yangu. Kwa kweli kesho ni siku muhimu sana. Asante kwa kuwa na sapoti kubwa katika maisha yangu. Kaka Frank, yaani usingekuwa ni wewe, sijui ningefanya nini. Kiukweli najivunia sana kuwa na kaka bora kama wewe, kwa sababu unafanya maisha yangu yanakuwa rahisi, unafanya nyakati zangu zinakuwepo rahisi, na hatimaye kesho nakwenda kuianza safari yangu peke yangu ya maisha yangu.
Usiseme safari yako peke yako dada yangu, tutakuwa sote katika hiyo safari. Sema sasa hivi utakuwepo pamoja na mwenzako. Mimi nafurahi yule kijana ni mstaarabu, ni kijana ambaye anajitambua na kujielewa. Kwa hiyo ninaamini kabisa dada yangu umepata sehemu sahihi katika maisha yako, na natumai kabisa atakuwa ni mume bora katika maisha yako. Kwa hiyo usiwe na shaka, chochote kitakachotokea, kaka yako niko hapa, na hapa ni nyumbani kwako kila wakati.
Mungu anipe nini tena jamani? Amenipa kaka bora, amenipa kaka ambaye ananijali kupita kiasi, na amenipa mume pia ambaye ananipenda. Kaka, mimi namshukuru Mungu kwa kila kitu. Katika mwaka huu ananivusha salama, ananifanya nijisikie mtu ambaye nina bahati kupita kiasi. Ananifanya nijisikie mtu ambaye yani nafarijika kwa kweli. Ni jambo la furaha.
Itakubidi ulale mapema dada yangu. Najua furaha uliokuwa nayo, ili kesho uwahi kuamka na tuweze kuanza shughuli yetu mapema kabisa. Usianze kuchelewa kwenye mambo ya vipodozi, manake wanawake nyinyi mnajulikana kabisa. Mkikaa hapo katika hivyo vipodozi mnaweza kusahau hata kwenda kanisani kufunga ndoa, wakati hilo ndo tukio muhimu.
Hapana kaka, mimi najiamini, kesho nitawahi mapema kabisa, utaona vile ambavyo nimejipanga. Siwezi kuchelewa hata kidogo. Nitakuwa wa kwanza tena kuamka kuliko nyumba nzima. Kaka, nakushukuru.
Andora, uliamua kuficha ndoa yako na kufanya ikawa ndoa ya siri, ili mradi tu mimi nisiweze kuhudhuria, kwa sababu ulimchukua mwanaume ambaye alikuwa ni mwanaume wa maisha yangu. Uliamua kuyavuruga maisha yangu na kuingia katikati yake kama vile kajusi kadogo. Andora, tambua hautokuwa na furaha kabisa na Daudi, kwa sababu ni bora ungeenda kuolewa na mwanaume mwingine nisipate maumivu ninayoyapata kuliko huyu mwanaume ulienda kuolewa naye ambaye ulijua kabisa dhahiri alikuwepo ni mwanaume wangu.
Kunifuata lini wewe? Wera shida. Nina kitu chako gani ambacho usichokielewa? Kama ni Daudi, yule ni mtu mzima, aliamua kunichagua mimi. Ni kweli nimeolewa na Daudi, ni mke halali wa Daudi kuanzia sasa hivi, ukae ukijua hilo. Na nafurahi sana umeshalijua. Ulitaka nije nikwambie wewe ni nani? Ulikuwa ni mshenga, unafungisha ndoa. Hivi Darashida, mbona unapenda kujipa umuhimu katika maisha ya watu wakati hakuna mtu ambaye anajali kuhusiana na maisha yako? Una mwanaume mwingine wa kuweza kutafuta na kufunga naye ndoa mpaka Daudi peke yake?
Kwa hiyo sasa hivi umeamua kuwa na kiburi na jeuri kwa sababu umeolewa na Daudi. Unajiona kama ni mwanamke wa maisha wa Daudi kwa sababu umeenda kufunga iko kindoa cha serikalini. Sasa kwa taarifa yako, wako ambao walioolewa tena na ndoa za kanisani na bado tuliachika. Kwa taarifa yako, kama unafikiri Daudi atakaa na mwanamke wa aina yako eti kwa sababu eti amekupenda, Daudi ameamua kukuchezea tu na akakuchezea kwa namna ambayo ya kukudanganya na kukulaghai kwa njia ya ndoa. Huna chochote ambacho unaweza kumpa yule mwanaume akarizika.
Mbona kama unateseka sana? Kama sina chochote cha kumpatia, sasa mbona umekuja hapa kuja kunitishia? Sikiliza nikwambie Rashida. Badala ya kutembea na bodaboda, tafuta wanaume wa maana. Umenisikia vizuri? Sio kwamba bodaboda sio watu. Lakini hebu jitazame maisha yako namna unavyoyapeleka. Mtu akupe hata 100, unakuja hapo unanililia una njaa. Na kupatia na bado unaenda kumuonga bodaboda. Ah, yani wewe umedoda. Umedoda, soko lako limedoda. Kama gazeti la jioni lile ambalo halina mtu yoyote wa kulisoma.
Kwa hiyo sasa hivi unakataa hata kula. Unakataa kula na kujificha huku ndani eti kwa sababu ni Mangi. Ni yule mwanaume ambaye amejaa ngerero kila mahali, hakuna kitu chochote ambacho anaweza kukusaidia, ndio umekaa huku ndani hata huwezi kula. Hivi wewe Mansuni, hiyo kichwa chako ni kichwa cha namna gani? Kila wakati ni mpaka mama yako nije huku nije nikupembeleze. Unataka sasa hivi uanze kuumwa, uanze kunisumbua hapa, nianze kukimbizana na hospitali, nakimbia huku na kule, wakati wewe mwenyewe hujitambui. Ni mtoto usijua hata umeletwa huku duniani kwa sababu gani. Mama, hebu niache. Hicho chakula kitapita wapi? Mama, hebu niangalie mimi. Nimeangalia mimi mama. Nimetoka kwa Mangi. Huyo mwanaume ambaye unayemtukana matusi yote huyo, hataki hata kuniona. Mwanaume ambaye hata alikuwa ananipa 200, 300, 450 ya kununua hata lotion. Lakini sasa hivi hayupo. Upendo sina. Na kwa mamangu nikija kila wakati ni kulalamika. Kila wakati ni kama mimi vile, ni kama takataka mbugani. Na hamu gani ya kula? Hauna hamu ya kula. Kaa hapo. Kaa hapo njaa ikuue. Ikutafune itoboe mpaka hiyo utumbo. Ipitishe chakula huku na kule. Wewe unajidai kwamba wewe ndio umependa kuliko watu wote huko duniani. Mwanaume anayekutishia maisha ni mwanaume gani yule? Mwanaume amebakiwa na masikio na ndevu tu. Mwanaume kwanza hata ukimwangalia ni kama giza. Unapeleka wapi giza nono, giza nene? Unapeleka wapi? Ni mwanaume gani? Nilishakwambia ukiamua kumng'ang'ania huyo mwanaume nenda ukaishi kwake, sio hapa. Hivi unajua mama, mimi nakushangaa sana. Uliwahi kupenda? Uliwahi kumpenda nani jamani mama? Inaonekana kabisa hata babangu kumpenda. Naona kabisa watu wanavyosemaga babangu alikufa kwa ajili ya kuwa na stress. Sasa hivi naanza kuamini. Yaani naona kabisa changamoto ambayo iliyompata dadi. Mama, unajua nini kuhusiana na upendo? Unajua upendo gani ambalo nimemwangushia Mangi? Unajua nampenda kiasi gani katika moyo wangu? Eh? Njaa haijakuuma vizuri, njaa haijakutafuna vizuri, katafuna huo utumbo. Hayo maneno yayeto kutoka namna yanavyokutoka, hayo macho yanavyotokaga hapo nje kama kinyonga. Halafu nataka kupiga kelele hapa, pumbafu kabisa.
Tatizo lako wewe mlinzi Zurututa ni kutoa macho. Mimi nimetoka kunywa pombe, tena pombe na marafiki zangu, marafiki wazuri ninaowapenda, na kutana na kibaba kimoja kifupi kinene kinanitizama eti kibaba kifupi, unataka kitu gani? Unataka penzi.
Wewe Chapombe wewe, hivi unajua baba yako yupo eh? Na huo mdomo wako ulivyokaa kama mapukuchu, halafu yani unakaa unaniambia mimi nataka penzi. Penzi la nani? La Tilalila? Sikiliza nikwambie wewe, mimi silagi vitu vilivyododa. Tena ushike adabu yako mtoto. Yaani unaelewa kabisa, yani umelewa Tilalila kabisa, hata uogopi. Yaani we msichana, sijui maisha yako ni maisha ya aina gani. Nikikutizama hivi naona kabisa ni kitu kilichopotelea mbali.
Unajua nini? Najua tatizo lako. Tatizo lako huna hela. Unakaa getini. Baba mtu mzima, maisha yake yameisha kwa kukaa getini. Unafikiri utaenda wapi tena pengine? Utaishia getini. Kwa herufi kubwa, mlinzi wa geti. Na mimi nina pesa.
Una pesa gani we mtoto wa nje ya ndoa? Mama yako badala kazae na watu wenye akili timamu ameenda kuzaa na watu wanywa gongo huko. Angalia sasa madhara yake. Ameleta mtoto maleleto, mtoto asiyejitambua. Mtoto ukimwangalia hizo kucha utasema anachimba huko chini. Yaani ulikuwaga msichana mzuri huko zamani, sasa hivi umekuwa ni kituko cha rajali.
Hebu nenda bwana, usije ukanipotezee muda wangu hapa, ukakutane na baba yako huko mwanze kusumbuana. Unatoka wapi wakati huu? Hiyo miguu umeitoa wapi wakati kama huu? Unajua mtoto huna adabu hata kidogo, halafu unanitolea macho. Unanuka pombe, unanuka kama msukule wa kale ambao umefufuliwa leo. Hivyo ni nani atakaye kuambia kitu ukapata kumsikia? Mama yako hawezi kukwambia kitu ukamsikiliza. Mimi siwezi kukwambia kitu ukanisikiliza. Kaka yako ndo kabisa kama paka na chui. Una shida gani wewe? Nani atakaye kuokoa ukuliko?
Sasa niseme nini wakati umeshasema kila kitu? Ng'ombe ni tamu. Dadi, unajua tatizo kinachokudanganya ni hizo ndevu zako. Lakini dadi, kwa nini ulienda kuzaa nje? Eti dadi, hebu niambie, unampenda sana yule mwanamke wa nje? Dadi, mimi najua.
Hivi mimi nakuuliza kitu gani na wewe unaniambia kitu gani we mtoto? Eh? Mwanamke wa nje? Kuna mwanamke niliyekuja kumtambulisha huku kama mwanamke wa nje? Uwe na adabu wewe mtoto, unanisikia? Nitakupiga vibao sasa hivi. Unakuja umelewa nyumbani kwangu alafu unaniambia upuzi. Nonsense. Unakuja kuniambia vitu vya ujinga. Huna akili timamu hata kidogo, hata huwezi kujifunza kwa mwenzio. Eti huoni wivu mwenzako anavyoendelea vizuri na maisha yake?
Sasa wivu wa nini dadi? Ngoja nikwambie, mimi nakupenda kupita maelezo, lakini tatizo lako hunioni kama mtoto wako. Na unajua babangu ni nani? Ni kibaka. Halafu sijakwambia kitu kingine. Mimi unayeniona hapa nina kaka. Nina kaka. Nimetembea na kaka yangu.
Umetembea na kaka yako? Kaka gani unayemwongelea? Unawenda wazimu kichwani mwako?
Acha woga. Acha woga dadi. Sio Robert ndo unayemjua kichwani mwako. Yuko kakaangu mwingine jeusi, lakini alikuwa ananichanganya.
Baba, hizo kelele unazopiga hapo mimi sijui ni kelele za nini, lakini mimi sijakukaribisha nyumbani kwangu. Wewe baba ni binafsi sana. Katika kila tatizo umezoea kukimbia, lakini baadaye uwaga unakuja kulaumu watu. Mimi nikwambie tu, hapa nilipo niko mimi na mume wangu. Ni mume wangu halali kabisa. Sijui au maneno ya kwamba nimeiba mume wa mtu umetoa wapi, lakini sitaki kuyaelewa kwa sasa. Ninachokitaka ni wewe kwenda kutafuta sehemu ambayo utakayoweza kukaa.
Kwa hiyo wewe umemchukua mama yako ukaweza kukaa naye, lakini mimi baba yako huwezi kukaa na mimi mume wako, si ndio mwanangu? Eh? Heti kwa sababu ya makosa moja tu ambalo nimelifanya baba yako siwezi kuweza kusamehewa. Hivi nikuulize wewe maswali, wewe mtoto, wewe ungekuwa katika viatu vyangu, ungeweza kweli kupata pesa zote za kuweza kumuuguza huyo mama yako? Si ushukuru wewe mwanaume umemkamata kimbola akaweza kuweza kuwahudumia. Sasa unataka mimi niende wapi?
Baba, angalau ungekuwepo na sisi tukajua kwamba baba yetu hana pesa, lakini tuko pamoja na yeye. Hujawahi kufanya hivyo. Kama sio huyu mwanaume kuingia katika maisha yangu, leo hii tungeshamsahau mama. Unakuja hapa na kuanza kupiga kelele, sijui tumekaa kwenye nyumba, sijui nini, makelele kibao. Sasa mimi nimesema hivi baba, hakuna sehemu yako ya kuweza kuishi hapa. Mama amekaa kwa sababu nilikuwa namuuguza. Wewe unaweza kwenda kutafuta sehemu ambayo utataka kukaa, alafu uje uichukue familia yako.
Hivi unajua wewe ni mtoto tu. Wewe ni mtoto tu, huwezi kuniambia baba yako kitu chochote. Unanisikia vizuri? Mimi kama baba yako naweza nikasema hata wewe na huyu mwanaume msiweze mkakaa pamoja na mkapata shida, nikaacha hata razi. Unanifukuza mimi nikakae wapi? Umenipatia pesa. Wewe si unakaa na huyo mwanaume, mwambie basi akupatie pesa. Si mnataka mimi niweze kuondoka nikakae huko barabarani wakati nyinyi kuna nyumba nzuri iko hapa? Naenda wapi?
Hiyo laana baba haitompata mtu yoyote. Usije ukafikiri sasa hivi eti tunaogopa laana. Umetutendea mambo mabaya sana. Kutokuwa na sisi katika shida zetu, hiyo ni moja ya kitu ambacho ni kibaya sana kwa mzazi kuweza kumfanyia binti yake. Kidawa, sio kwamba dada yako anakusema tu hivyo. Ni anakusema ili uweze kubadilika. Sote tunajua namna gani ulivyokuwa umeranduka akili. Hakuna mtu yote ambaye alikuwa anaweza kukushauri ukashaurika. Usifikiri kwamba eti Flora anakusengenya. Hapana, anakuambia ukweli. Sisi tunakupenda na tunapenda maisha yako. Mimi nimefurahi wewe kuweza kurejea nyumbani, kwa sababu haikuwa kazi rahisi kuweza kumshawishi Flora ili aweze kuja kukutoa. Hata mimi nasisitiza usiondoke, usije ukaondoka hapa na kurejea tena kule ulikotoka. Nimekuelewa na nimeelewa kile unachokisema. Siwezi kurejea tena Daruthi. Nimejifunza mengi hasa nilipokaa kule gerezani. Wakati mwingine nilikuwa napitia mambo magumu hata siwezi kuyasimulia, na kazi zake zilikuwa ni ngumu. Daflora inabidi tu aniamini. Naamini kwamba siwezi kurejea tena katika ule upuuzi ambao nilikuwa nao awali. Niko tayari kuweza kuwasikiliza. Mimi nakuamini, sio kwamba sikuamini, nakuamini vizuri kabisa, lakini itabidi umwaminishe dada yako Flora, kwa sababu hana imani na wewe hata kidogo. Anakujua dakika mbili mbele. Leo unamsikiliza, unaongea mambo haya, kesho umebadilika kabisa na kuwa mtu mwingine. Hayo uliyopitia akawe ni mafundisho kwako, ukapata kubadilika na kurejea katika misingi ambayo iliyokuwa bora. Hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kupigana katika maisha yako zaidi ya wewe mwenyewe. Wewe ndo kiongozi, jemedari na mtu ambaye utaongoza maisha yako mwenyewe. Kwa kweli najutia na nashukuru kwa ule wema ambao mmenionyesha. Kama msingekuja kunitoa kule, labda leo hii ningekuwa hata nishapata tena magonjwa. Nilipata magonjwa mimi, yalikuwa bado kidogo yaniue. Nilijuta na nitafanya kile ambacho mnachokitaka. Nawaahidi sitorudia tena. Nimekiri. Nakuelewa Kidawa, tena nakuelewa vizuri kabisa. Wala usijali, usiwe na shaka. Mimi niko pamoja na wewe. Nakuombea ili usiweze kurejea kule, na nakutia moyo. Unapokuwa na changamoto yoyote, njoo kwangu, mimi nitakusaidia.
Nakuja nyumbani kwangu tena, mtu amesimama na kunitizama. Hivi nikuulize, huwezi kwenda kwako? Huwezi kurudi katika familia yako? Ni mpaka univizie vizie, univizie vizie, uwe karibu na mimi hapa na pale. Huwezi kabisa kuweza kukaa mbali mbali na maisha yetu, maanake umekuwa kama nyonya damu.
Huyu nyonya damu unayemwona hapa hawezi kuondoka. Nyonya damu amepata utamu wa damu. Nikwambie tu, weka mzee. Ukishakunywa pombe zako ni kuanza kunikosesha amani. Na nakwambia sasa hivi sikosi amani. Nikose amani kwa sababu gani? Unanipigia kelele wakati mimi nalipwa. Mtoto wako ananilipa mapesa. Angalia nguo alizoniletea. Natamba kijiji kizima. Naondokaje hapa? Nimekula mavyakula. Yaani hapa nipo mpaka we mwenyewe kichwa kikung'ong'osoe.
Kwa hiyo wewe una kazi ya kumwibia mwana pesa, unaiba pesa, unafanyia kazi gani? Sikiliza nikwambie, nipatie hizo pesa, ni za kijana wangu, anabeba katika kampuni yake na kukupatia wewe. Wewe bundi majicho wa kijiji, kijiji chenyewe kimeshachoka na wewe, nyangumi usiyekufa.
Mimi nikupe pesa zangu? Nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa. We mzee, nenda kalale. Wachana na mimi. Tena wacha kunitafuta maneno. Naenda kalale mzee. Unaponisikia na kuniona, nione kama kituo cha polisi. Kituo kikuu cha polisi. Sio na kazi ya kukaa hapa na kunipigia pigia tu kelele. Nenda kalewe gongo zako huko ulale. Niache mimi namsubiri mama ameenda kununua. Ameenda kununua sukari.
Nakwambia unataka kuleta utani. Hizo pesa Nikiamka nisikute zimekusanywa kwenye shingo ya kichwa changu, la sivyo nitakula masikio ya mtu.